Na nataka kushukuru kwa sababu ya vipindi vyote ambayo tumekuwa ndani tangu tulipoingia. Bwana amenena mambo mengi katika uimbaji. Bwana hunena katika uimbaji na katika kuabudu na katika kuomba. Njia hizo zote ni zake. Wapendwa, pia nami ningependa kushukuru mume wangu kwa sababu nilipokuwa pamoja nanyi hapa Jumapili, mtu wa Mungu akanena mbele yenu kwamba kama nitakuweko nikuje nihubiri. Na kweli nilipoenda nikapima hilo jambo katika ratili ya moyo, nikaona si vyema nipinge ile sauti, maana sijui sababu ya Mungu. Na nikaambia Mungu, ukinijalia siku hiyo kama nitakuwa hapa Kitale nitakuja.
Ama wacha tu kama niko sawa.
Na nami nikaomba mzee anilete.
Amen.
Nikamsihi, nikamwambia mtu wa Mungu ameniomba niende nijumuike pamoja na wao. Nami nakuomba unipeleke.
Amen.
Pia nataka kumshukuru kwa sababu ya kutii na kukubali kunileta. Mzee nasema Bwana akubariki.
Amen.
Jana akawa mahali ana huduma ameambiwa aende hubiri, lakini Mungu akampa kushinda. Maana alimweleza wazi wazi kwamba sitakuja, na akapeana sababu. Kwa hivyo nimejua kwamba Mungu ana sababu zote leo tu hapa. Kile chakula tapakua kwa sababu ya roho zetu. Mimi ni kule, mzaa kule, nyumba yangu kule, na sisi wote kwa jumla.
Amen.
Maana Baba wetu ni mwaminifu. Na yeye hupakulia watoto wake chakula kizuri kitamu ambaye imekarangiwa mbinguni, ambayo ya kutufanya tuishi hai na tushinde mateso ya dunia hii, ili tutakapolala tulale katika tumaini. Kwa hiyo ningependa tu kuanza na kusema hivi kwamba mzee amenena kwa uoga sana akisema labda hiyo ndio ujumbe yangu, na amesema yeye amekuwa akitengeneza njia, na ujumbe ile Mungu amenipa inataka kukaribia, maandiko inataka kukaribiana na ile amenena, lakini haingiani vile. Kwa hivyo jambo mimi ningeanza na kusema kwamba wapendwa, tujitie nguvu katika kumwamini Kristo na katika kumtumaini. Licha ya kwamba tuna changamoto mingi hapa duniani. Dunia hii, mtu yeyote ambaye anajitanisha na Kristo, vita ni kubwa. Yule ako katika roho ndiye anajua vita ni kubwa. Lakini nashukuru kwa sababu Kristo alitushindania. Na akasema kwamba tujipe moyo, yeye alishinda ulimwengu nasi tutashinda. Kwa hiyo vita lazima tupigane, maana yeye alikuwa Mungu Mwana, na alipokuwa dunia hii kwa miaka 3 na nusu, shetani hakumuogopa, alisukumana na yeye kabisa. Anasimama na fufua wafu, anaondoa mapepo, anaponya, lakini pale wanamwekea mkutano, huyu mtu tumumalize. Lengo ili injili hii isiende mbali. Yesu akakaa katika hali hiyo kwa miaka 3 na nusu. Na naye katika wakati hiyo ndiye alikuwa akiandaa kanisa ambao ni kanisa aliwacha, ambao leo tunajivunia kuitwa Wakristo.
Amen.
Kawa amechagua kanisa lake ambao ni mitume 12. Akawafundisha habari ya ufalme wa mbinguni. Naye Wayahudi ambao alikuja kwa ajili yake wakamkataa na wakawa kinyume naye. Sababu ya kumkataa, hao walikuwa wanafikiri amekuja aongee mambo ya hapa duniani. Lakini Yesu hakuja kunena ya hapa duniani, bali alikuja kunena habari ya ufalme wa Mungu. Sasa wakamdharau, wakaanza kuona huyu amezaliwa tu na Yusufu na Mariamu. Lakini Yesu hiyo haikumfanya asitende mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo nasi nataka kuwatia moyo nikianza kwamba mtu asijidharau kwa jambo lolote. Jua upendo ile Kristo amekupenda. Hakuna bei inaweza kukununua kuliko ile Kristo alikununua nayo. Damu yake ya pekee.
Mwana wa pekee. Alimtoa kwa nini? Alituumba kwa mfano wake, na baada ya kutuumba akatengenezea mwanadamu mahali pazuri pa kukaa na akamwekea kila kitu kizuri.
Yes. Yes.
Lakini shetani kwa sababu alikuwa ameona wivu, akaharibu akiwa malaika mbinguni ushirika wake na Mungu, na akaanza kufanya kampeni akitaka heshima ya Mungu iwe upande wake. Na akawa kila wakati mtu akianza kampeni si huwa anakuwa na supporters.
Yes.
Wale malaika walikuwa pamoja na yeye. Waliposhindwa hiyo kampeni ndipo walitupwa hapa duniani.
Yes.
Na mbingu ikafurahi. Lakini wakasema ole wao ambao wanaishi duniani, maana walijua duniani hii ndio shetani ametupwa. Sasa katika hali hii akafanya ujanja na uwerevu, akaenda akadanganya mke wa Adamu. Kwa kuwa Mungu amewapa mambo yote mazuri, wana uzima, wanajua mambo kama Mungu. Akaenda akanena kinyume kwa njia yake ya ujanja. Akauliza mwanamke, Mungu amesema ati msikule hii matunda yote, ili mwanamke apeane siri apate njia ya kummaliza.
Amen.
Na wapendwa, katika hali hiyo ndiye aliweza kuchukua ile mamlaka Mungu. Mpango wa Mungu akiumba mwanadamu, Mungu atawale mbinguni, ndugu yangu.
Amen.
Na mwanadamu sisi ndio Mungu alitupa mamlaka tutawala hapa duniani. Lakini sasa yeye akakosa mamlaka hiyo, na kupigana kwake mbinguni alikuwa anataka hiyo mamlaka. Alipokosa akajitafutia kwa mwanadamu, na alipoikamata hivi akafanya mwanadamu akawa chini yake.
Yes.
Hiyo ndio maana uliona Mungu alikuja akapeana laana kwa mwanadamu na hata akamfukuza kwa ile shamba la Edeni. Na akajua sasa mwanadamu ni mtumwa wake. Lakini Mungu alirudi akaketi akaona, hapana, huyu mtu niliumba kwa mfano wangu, sitamwacha apotee.
Yes.
Ndipo anasema jinsi hii alipenda mwanadamu, akamuumba kwa mfano wake, akatuma mwana wake ili akuje amupiganie, amutoe kwa yule aliyemuiba, amrudishie yeye.
Yes. Amen.
Na hiyo ndio maana alimpa jina kubwa kuliko majina yote, na akampa uwezo ambaye inashinda uwezo wa shetani.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, kanisa la Kristo tulinunuliwa kwa dhamana kubwa, tusijidharau kwa jambo lolote.
Amen.
Amen.
Na ujumbe wangu kichwa ni kwamba kuna ushindi katika kumwamini Kristo.
Amen.
Kuna ushindi katika kumwamini Kristo. Na ninataka tuangalie ama tunene habari ya Petro, ambayo Yesu akitengeneza kanisa, ambayo Yesu aliwacha kanisa ikiwa juu yake. Tutaangalia katika Matendo ya Mitume 12. Yule anayeweza na kuanzia hiyo mstari ya kwanza, kama kuna mtu anaweza kutusomea atusome.
Matendo ya Mitume 12 kuanzia kwenyewe. Panapo majira yale yale, Herodi mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo nduguye Yohana kwa upanga. Mstari wa 3. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne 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 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake Petro akombolewa kutoka kwa gereza.
Hata wakati Herodi alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro upavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Mstari wa 9, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Mstari wa 11, hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono wa Herodi na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na alipokuwa akifikiria haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kujisikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akamwambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, "Ni malaika wake." Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mikono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi." Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambazuka.
Amen. Wacha tufike hapo mbele. Haleluya. Amen. Hiyo ni wakati ambao Yesu baada ya kutenda kazi na akamaliza na akafufuka na akapeana kanisa kwa mitume, Petro akiwa kiongozi ambaye alijenga kanisa juu yake, na Petro akiwa pamoja na mitume, adui akawa anatumia wafalme ili ushuhuda wa Kristo, watumishi wa Mungu ama wanafunzi wasisongeshe mbele.
Amen. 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 Amen.
Hiyo ndio maana alikamata Yakobo akamuua, na akaona jambo hilo imependeza watu kuua mtu wa Mungu kwa sababu ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana. Na alipoona wamefurahi, akarudi akakamata na Petro na akamtupa ndani.
Mhm.
Na alipotupa Petro ndani, akaweka ulinzi mkali.
Yes.
Maana shetani alielewa Petro ni nani. Ni mtu mmoja, lakini wapendwa, sisi tunasikia aliwekewa vikosi
Vinne vinne.
na akafungwa tena akalala katikati.
Mm. Yes.
Ni kama walielewa huyu mtu chochote inaweza tokea kwake.
Inaweza. Amen.
Akawekewa ulinzi mkali, wakijua wakimaliza huyu, bila shaka injili ya Kristo, si watakuwa wamemaliza ile Yesu aliwacha kanisa juu yake, labda wengine wataokoka, lakini wakasahau mwenye alimwachia kazi Ni Mungu ndani ya Kristo Yesu.
Eh.
Na hakuna mtu anaweza funga Mungu. Kwa hivyo ile kubabaika yote, kuweka maskari, kumfunga, alazwa hapo, milango ikafungwa. Lakini nataka kushukuru Mungu. Ndio maana nimewaambia hivi, mtu asijidharau kwa jambo lolote. Tujitieni nguvu katika kumwamini Kristo na kumtumaini. Alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Na alikufa mara moja tu, na hatakufa mara ya pili. Na alitusamea dhambi mara moja, na akamwaga kipawa ya Roho Mtakatifu ambao ndiyo msaidizi ya kutusaidia katika safari. Maana tunakumbuka wakati aliwacha mitume, kabla hajamwaga hicho kipawa, aliwaambia msitoke Yerusalemu. Kwanza mfanye nini? Mngoje nguvu.
Yes.
Na siku ile alimwaga hiyo nguvu, siku ya Pentekoste. Ukisoma Matendo ya Mitume 2, nyumba ilijaa utukufu wa Kristo. Na watu wakanena kwa ndimi maneno makuu ya kumtukuza Mungu. Ndio ililazimu wale watu walikuwa karibu na wao wakashindwa. Na hao watu wote ni Wayahudi. Nini imetendeka leo? Na lugha yao ikagawanyika ili wale watu kila mtu aweze kusikia lugha yake. Wale watu wakinena na wakimtukuza Mungu kwa hizo lugha. Wakakuja karibu wakitaka kujua ni nini. Na wengine wakatiari kwamba wamelewa. Lakini Petro ambao ni pasa Yesu aliwaachia kanisa alisimama akasema, sio hivyo mnadhani wa ndugu, hao watu siku leo wamelewa. Lakini kile kitu ambao Bwana alinena katika kinywa cha Yoeli nabii ndiko amekimwaga leo.
Amen.
Akawapeleka akawashuhudia, yule mliyemtesa mkamuua, huyu Mungu amemfanya kuwa Bwana na Mwokozi.
Amen. Amen.
Na ndiye amemwaga hiyo kitu mnamsikia leo.
Amen.
Wapendwa, akawashuhudia kwa mambo mengi.
Amen.
Wale wandugu wakachomwa mioyo, wakaona na kumbe tuliua mtu mzuri. Wakauliza na wandugu, na sisi tufanyaje? Akawaambia, tubuni na kwa moyo.
Amen.
Ahadi hii ni yenu na watoto wenu.
Amen.
Jina la Baba litukuzwe. Na katika kusema hivyo wale watu wakavunjika. Hapo ndipo tunaona kwamba kanisa la Kristo ikaongezeka. Na ishara na miujiza ikaanzia tangu hapo.
Amen.
Baada ya kanisa la Kristo kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo sasa huyu ni mfalme Herode ameinuka kuwatesa na kuwaua ili amalize ile imani. Lakini nashukuru maana hakuna mtu anaweza kufunga Mungu.
Amen.
Kwa sababu wakati Yesu alipokuwa jangwani akijaribiwa na shetani, shetani anamjua vizuri sana. Alipambana yeye mbinguni akamshinda akamtupa hapa. Akiwa hapa, akiwa ameenda kwa maombi ya siku 40, anaenda huko anajifanya ni Yesu. Anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza hii mawe kuwe mkate ukule. Lakini anamjua vizuri ni mwana wa Mungu aliye hai. Alitaka Yesu aseme sina hiyo uwezo, acha nigeuze, ili aende kinyume na Mungu, amwandikie makosa ndugu. Lakini Yesu alikuwa akimwambia imeandikwa, imeandikwa, na akamshinda.
Amen.
Na alipomaliza jaribu zote, shetani akawa amemwacha ameenda. Alirudi akaenda Galilaya. Na baada ya kutoka Galilaya akaenda kwao Nazareth, mahali alilelewa. Na alipoenda mahali alilelewa, hapo sasa ndiye aliingia kwa kanisa. Ameanza kazi sasa. Aliposimama asome, akapewa chuo. Na alipopewa chuo akatafuta akafungua kitabu cha Isaya. Mahali nasema kwamba Bwana amenitia mafuta
Amen.
nihubiri maskini habari njema.
Amen.
Na akaendelea hapo chini anasema hivi kwamba na atangazie wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona, na waliyesetwa kuwekwa huru, ama yule ameonewa na shetani.
Na wapendwa, kama Mungu wetu alituma Kristo atufungue tukiwa wafungwa kwa shetani, ni nani dunia hii anaweza kutufunga? Damu iliyotuzaa katika ukoo haiwezi kutufunga. Maana si hiyo ndio inapambana sana na sisi, kutuonyesha sisi hatukuamini huyo mtu. Wewe ni nani unataka kufuata huyo mtu? Rudi hapa. Namwambia kwa jina la Yesu. Yesu aliniweka huru.
Amen.
Yesu alifanya nini? Aliniweka huru. Kwa hivyo Petro akiwa pale amelala, mwenye alimpa kazi akatazama, mtumishi wangu amelala pale, kazi yangu isiendelee. Akaambia malaika, enda mfungue. Malaika akakuja mzee. Alipokuja hakuangalia hiyo vifungu vyao, hakuangalia maskani vile wamepangwa. Aliingia na akasogea Petro mahali hapo. Na akamua kwa ubao. Akamwambia inuka. Amuka uende kwa kazi, unafanya nini hapa? Akaamka, akafanya na akamuongoza. Aliposikia hiyo sauti, minyororo yenyewe ilimwagika. Hakuna mtu alimfungua. Maana imetii sauti ya mwenye amepewa Petro nini? Wapendwa, tutamanini tutende kazi hii tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Hata tukikutana na vita gani, atatupa kushinda. Atatupa kutokelezea kwa mlango mkubwa ambaye unajua kazi ya Mungu mwanadamu hawezi elewa vile inafanya. Hawezi. Maana hata wakati walianza hiyo kazi kuna watu waliuliza, na hao watu hii ujuzi wametoa wapi? Na si watu wamesoma. Wakaenda wakasema, oh, lakini si walikuwa na Yesu. Sababu walisikia elimu ile iko na akina Petro haina wasomi. Wale wameenda ma university, wale wana madigrii, wale wana ma certificate. Elimu ya Kristo Yesu ni elimu perfect. Na anakufundisha ndugu wewe mwenyewe kwa faida ya roho yako kupona na hata kusaidia wengine. Kwa hivyo usitetemeshe na jambo lolote. Jitie nguvu kuanzia leo. Jina la Baba litukuzwe. Alipo kanisa ilipojaliwana jambo hilo, naye wakakutanika kwa mama mmoja, wakahuzunishwa na jambo hile, wakaona ni juzi Yakobo ameuliwa na Petro naye ndio huyo, wakajua naye watamuua bila kujua mwenye kazi anashughulika. Wakalilia Mungu, naye malaika huko anamfungua na akamuongoza mpaka mahali wako, ili wasimamishe maombi siendelee. Wajua mwenye kazi amefungua, mwenye kazi wake aende kazi. Na wapendwa wakiwa pale bado wanalia, mjakazi akaenda akachungulia na akaona ni Petro, akaenda akawaambia tumeona Petro. Kwa sababu wapendwa, wakati mwingine tunaweza omba maombi na tuwe na shaka, lakini wakati Mungu anakuja kutenda tunasema aje, hata sikujua Mungu atatenda, sikujuako, kumbe ametenda hivi. Tunaweza omba jambo ndogo na akuja tende kubwa, ili jina lake lifanye nini? Litukuzwe. Wapendwa wakakosa kusikiliza ule mfanyakazi, lakini Petro akazidi kugonga. Walipofungua wakamwona, si walifurahi? Bila shaka kuna watu walinena kwa lugha ya kumtukuza Mungu kwa kuona kumbe huyu hata uwawa kama Yakobo, kumbe Mungu amemuokoa na mauti, amemuokoa na tazamia ya Wayahudi pamoja na Herode mfalme. Bila shaka kuna mtu alisikia uoga imemuondoka, kuona yule ameokoa Petro kwa huyo mfalme, hata nami ataniokoa. Ndugu akasimama akawapungia mkono, kumaanisha wanyamaze, akawaeleza kule vile imetendeka huko, ndipo afike mahali wako. Kanisa la Kristo likatiwa nguvu. Na akawaambia mueleze madudu zangu, na akashika njia akaenda endelee na kazi kwa mwenye kazi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kanisa la Kristo, ndio maana nimesema ujumbe wangu kichwa ni kwamba kuna ushindi katika kumwamini Kristo. Hata shetani atufungie wapi, kweli tukimwamini kwamba kuna yule Hofu. Na akaona sisi tuko nyuma tujazaliwa, akatujumulisha kwa hiyo maombi, mtu wa Mungu. Akasema na wale ambao watakuja kuamini kwa neno la ambao ni mimi, wewe na yule mwingine. Kwa hiyo usione tuko hesabu ya Kristo. Na hiyo ndio maana kanisa la Kristo mwambie.
Amen.
Hiyo ndio maana Kristo hajachukua kanisa. Kwa kweli kuna uwezekano kanisa la Kristo ingekuwa imeenda mawinguni. Unajua Petro amelala mchangani miaka mingi. Mariamu amelala mchangani miaka mingi na walimaliza kazi. Ni wewe bai unangojewa na mimi nangojewa na wewe ndugu. Tusimame katika ile imani, tuteswe jinsi mitume waliteswa. Ili Mungu anasema kila amewawekea, hataki kuwapa peke yao, anataka atupe na sisi. Kuna sababu yote ya sisi kumtafuta huyo Mungu. Moyo wangu nimetoa moyo sana jinsi mnapitia ya kumtafuta uso wa Mungu katika kumwabudu.
Amen.
Na dada akasema hakuna kitu kingine huwa inatuleta hapa ila kumwabudu na kumtafuta.
Amen.
Wapendwa, hata kama tunatafuta mambo ya kutusaidia katika mwili, yeye mwenyewe anatuambia hivi kwamba tutafuteni ufalme kwanza. Lakini mkuu wa dunia hii huwa anatubadilishia. Anasema mtu hujisaidia, Mungu saidia yule anajisaidia. Kwa kweli tunaweza jisaidia. Akiondoa leo uhai naongea sina nyamaza. Nitakuwa nimejisaidia nini yeye akuja nisaidie. Misemo ingine kanisa la Kristo ni ya kututia nguvu tukae kwa maovu.
Amen.
Ni ya kutupotosha. Lakini Kristo ako tayari kutenda kazi pamoja nasi.
Amen.
Lakini kitu inahitajika, tuambie Bwana, vifungo vyote ambayo inatufunga na inatuzuia kutenda kazi jinsi inavyostahili, yeye alitufungua, atupe kushinda hizo vifungo. Maana kila siku mkuu wa dunia hii kila siku anataka kutufunga. Unapochukua mguu hivi, ako tayari kukurudisha nyuma mama na kukufunga. Lakini kuambia Kristo, ulinifungua. Ulinifungua hata kabla nizaliwe. Kwa hivyo nataka wapendwa, tuangalie vifungo ile inatufunga, ili tukiomba tujue vile tunaomba, tunajua tunafunguliwa nini. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Nataka tuangalie katika Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 9.
Galatia 5 mstari wa 9. Wagalatia. Haleluya. Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 9. Chachu kidogo huchachua donge zima.
Umeanzia ngapi?
9.
Anzia mstari gani?
16.
16, matendo ya mwili.
Galatia 5:16.
16.
Galatia 5:16. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Mstari 21.
Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tenda la Roho.
Wacha kwanza simamia hapo. Haleluya. Amen. Wakati tumeingia hapa, dada amesema hivi kwamba leo tunastahili kufurahi kwa sababu Kristo ameshinda mauti na amefufuka. Na kazi hiyo Kristo alimaliza miaka mingi iliyopita. Watu huwa wanafanya kumbukumbu.
Amen.
Na tukasema hivi kwamba aliposimama kusoma juu alisema yeye alikuja kufungua waliofungwa. Na mara nyingi wapendwa, wakati mwingine watu tunakosa kuelewa tumefungwa wapi. Tukiulizwa wewe umewahi, kila mtu anaweza sema mimi sijaenda kwa jela. Kuna jela za hapa duniani ya wanadamu ya kufunga mtu kwa sababu ya kuiba kuku ya mtu, sababu ya kuiba mahindi ya mtu, sababu ya kubeba mke wa mtu. Lakini kuna jela ambao shetani hufunga watu wa Mungu ili wasifanye vile Kristo anataka. Jela hii ndio hiyo ndugu amehesabu pale kwamba akiona wewe ukisimama katika kumwamini Kristo na kumshuhudia, anakuja anakujaza ugomvi, amekuweka katika jela. Sasa jela hiyo atajua wewe utatumika ukiwa kwa jela, na anajua wagomvi hawana ufalme wa Mungu. Anarudi anaweka mwingine kwa ulevi, anarudi anaweka mwingine kwa hasira, anarudi anaweka mwingine kwa usharati. Hizo zote matendo ya mwili, matendo ya mwili yote Kristo ndiye alikuja kusulubisha mwili, maana ndiyo jela ya kutunyima kushikana na Mwokozi wetu.
Amen.
Maana tukitenda mambo haya hatuna tabia kama yake. Sasa shetani anaenda, wewe unasema huyu ni wako. Wewe ukiwa duniani ulifanya, wewe unakubaliana na fitina. Anajua Yesu si wa fitina. Si alikaa na Yuda akiwa anajua ndiye atamsaliti. Kwanza akampa kuwa treasurer wa hiyo kanisa lake. Na hata wakati angebaki na wanafunzi wengine, kama Yuda ameenda kununua chakula, au kumsengenya na wao. Na hata wakati alisema mmoja wenu atanisaliti, watu walitaka kuelewa ni nani. Hakuongea mambo mengi kwa sababu yeye hana mbegu ya nini? Ya fitina ndani mwake. Ana mbegu ya wivu. Lakini leo utakuta hizo jela na hizo mbegu ndio adui anatulemea naye. Na kweli hizo vitu ni aibu, maana mtu huwa anafanya kama ameficha. Kuna mtu huwa anasengenya mtu akiwa na yeye. Si anaongea anasema acha tuongee tu. Lakini wewe usiende kumwambia. Kwa sababu dhamiri inajua hii si nzuri. Kwa sababu gani wapendwa? Wakati wa Musa, agano la Mungu ndugu ilikuwa inabebwa na sanduku. Lakini Mungu alipoona wana wa Israeli wameshindwa kushika hii agano, akasema atatengeneza agano nyingine jipya ambayo haitakuwa kama ya baba zao, na akasema hii ataweka katika nia na katika moyo.
Amen.
Hiyo ndio maana kila mmoja wetu ana hiyo nia na ana hiyo neno la Mungu katika moyo wake. Ukienda kufanya jambo baya, wewe inatangulia kuona. Lakini mwili kwa sababu inataka kukuweka kwa jela, uwe mtumwa, anakusukuma na kusukuma mpaka unaona unaingia kutenda ile jambo. Sasa wakati mwingine ndio tunajuta tunasema, na nilifanya hii kwa nini? Mpaka tunajichukia mama mchungaji. Unakuwa na wakati wa kwenda kulia kwa Mungu. Maana unasikia uko Lakini unapofanya jambo ambalo ni tunda la Roho, huwa unasikia huko ndani kuna furaha.
Amen.
Kuna furaha unasikia huko ndani.
Yes.
Na kuna amani.
Amen.
Unasikia huko ndani. Kwa hiyo kanisa la Kristo, jela hizi ndio na ndio inapambana usiku na mchana kututenga na Kristo. Lakini kwa sababu Kristo alisema tujipe moyo, yeye alishinda, hata nasi tutashinda.
Amen.
Nikwambia Kristo nisaidie, nifungue katika jela zote, maana wewe ulinifungua hata kabla nizaliwe, ili nikae vile wewe unataka nikiwa huru.
Amen. Amen.
Wapendwa, tukikosa kukaa katika hizo jela, hakuna mahali hatutahubiri Yesu.
Amen.
Hatutahubiri Yesu Kitale tu. Tutatia, anasema enendeni ulimwenguni mote ukafanye watu wote kuwa wanafunzi kwa jina langu.
Amen.
Mtafanya nini? Mtatoa pepo. Lakini tutatoa pepo saa ngapi? Na sisi ni wafungwa, tuko kwa jela. Inawezekana? Ukisema pepo kwa jina la Yesu, nakwambia wewe, huyo jina wewe unakaa vile yeye anakaa. Ama kudharau.
Yes.
Lakini hata hivyo tujitie nguvu. Si tumejua jela zile zimetufunga katika huu dunia.
Yes.
Jela hizo inatutesa, mama mchungaji. Na kweli kila mtu akisikia Mungu anatajwa mahali, kuna ile msisimuko unasikia. Nilikuwa nikishuhudia mzee nyumbani nikimwambia twende huko, kuna ndugu anaichangamuka kwa nini? Nilimwona Sunday. Kama kuna ndugu huko niliona anachangamsha kuchangamsha.
Amen.
Ambao ni huyu. Jina la Baba litukuzwe. Yaani ukifika mahali Mungu anatajwa, kuna ile msisimuko tunasikia.
Yes.
Kuna ile upendo tunasikia kuishika vile baba yetu anataka. Lakini naye adui anaona wivu kiasi ya kukufa. Ni kwa nini? Yeye alikuwa huko. Na kwa sababu ya tamaa yake akatupwa hapa. Sasa naona kwani sisi ndio tutaenda kwa hiyo furaha. Yeye akienda kuchomeka. Sasa mpaka tufunge, atufunge, atufunge. Na atupe kukaa tu na ushuhuda tumeokoka, tuna Kristo Yesu. Lakini tukilinganishwa, tukiwekwa kwa msingi ya wokovu ya Yesu Kristo ambaye alileta na Petro ambaye aliwachia kanisa, matendo yetu inakataa, inakuwa. Kwa hivyo tuna sababu zote za kulia tufunguliwe katika jela. Na yeye bila shaka atatufungua.
Amen.
Maana si yeye anasema hapendi hata mmoja wetu apotee.
Yes.
Anasema heri tutubu, maana yafurahii kifo ya mtu mwenye dhambi.
Yes.
Lakini kuna ile msisimuko adui anatufunika na hiyo mambo, lakini anatupa huko nje tuonyeshe kweli tunaye, lakini ndani yeye anajua nyinyi ni wangu. Kwa hivyo kanisa la Kristo ninawasihi kwa neema yake na kwa upendo wa Kristo Yesu ambao alimwaga damu kwa ajili yetu na akadharau aibu. Unajua matendo ya mwili ni mambo ya aibu. Ndio maana huwa tunafanya tukificha. Maana mimi nakwambia hapo kuna mtu huwa anaenda kufanya usharati kama watu wanao. Ni kwa nini huwa anaficha? Kuna yule anaongea ndani. Anamwambia wewe ni hekalu la Mungu.
Yes.
Ukifanya hivi hutakuwa na baba yako na Mwokozi aliyekuumba. Lakini huyu anamwambia wewe usipita hapa na upita hapa. Anakufunga kwa hiyo jela. Anamwambia si utafanya leo tu utarudia. Lakini anajua hiyo jela nikisha muingiza mara kwa mara nitahakikisha amelala chini hapo akinitumikia. Jina la Baba litukuzwe. Na hiyo ndio mnaona watu wa kanisa la Kristo, maisha ile tunaishi saa hii, tunaishi maisha ambayo imekaa kana kwamba hatujui Mungu wa kweli ni gani. Tumekaa kuchanganyikiwa, kwa sababu kuchanganyikiwa kule tukose kuelewa msaada wetu inatoka wapi.
Amen.
Ili kila ushuhuda ya kutupoteza inapotokea tuingie ndani na tupotee.
Amen.
Yesu angetusaidia.
Amen.
Yesu angenisaidia na akusaidie ndugu, na akusaidie mama, na akusaidie mama.
Na akusaidie mtoto, kwa sababu aligharamika. Aligharamika kwa gharama kubwa ili tupatikane. Akadharau aibu, akafuliwa nguo zote na akatundikwa msalabani, na akasema yote imeisha, na akahakikisha hizo jela zote amefungua. Lakini yule kwa sababu hataki kushindwa, anaturudishia kila siku, kila siku. Jambo kidogo nakuta roho inapanda, imewaka. Nini inanikasirisha? Nini? Anajua huyu akikaa kwa hii jela, akisikia unataja jina la Kristo, anaambatana na wewe vilivyo. Anaambatana na wewe vilivyo. Hakikisha uko katika jela. Lakini yule aliyefungua Petro si atatufungua wapendwa katika jela hizi. Si hata Paulo na Sila walipokemea pepo ikiwa ya ule kijakazi, yule alikuwa mwaguzi, wakipita hivi anawasifu, hawa ni watumishi wa Mungu, wasikie. Paulo akasikiliza hiyo jambo kwa muda, akaona, akakemea hiyo pepo ikatoka. Ilipotoka, wakubwa wa ule kijakazi wakakasirika, wakakamata Paulo na Sila wakawekwa ndani. Walipowaweka ndani, pia milango ilifungwa vilivyo vilivyo. Lakini mwenye uwezo huwa jali atapitia wapi? Akianza kunifungua, hamtaona alipitia hapa kwa mkono ndiye akanifungua, lakini mtajua Mama Jeremia kuna kitu Bwana ametenda. Akianza kukufungua ndugu, hawataona alama hapa, maana yeye hutenda kazi wapi? Ndani. Si yeye anasema yeye anachunguza mioyo na kutambua siri ya wanadamu.
Amen.
Tutamjificha wapi? Tujipeane kwake, tujieleze kabisa, tumwambie wewe unanijua Baba, jela ile inanisumbua ni hii,
Amen.
Amen.
tunifungue nikutumikie.
Amen.
Na wewe umesema unataka kupea Petro uzima bila mimi, nisaidie.
Amen.
Tusidirike tukisoma kama Petro, tujue tumesoma habari ya Petro, injili imekuwa mzuri na tufurahi. Ndugu, hakuna siku utakuwa Petro. Petro alipo ile amefanya, lakini yako si uko hai kwa miaka ile Mungu amekupea na ile baada atakupea, hiyo ndio ataenda kukulipa. Petro amewekwa pale, ukisoma ya Petro ikutie wivu, useme bila shaka Mungu alisaidia Petro, alisaidia.
Amen.
Ninaposoma ya Mariamu Magdalena, yule mama alienda na mafuta kwake na akaanza kulia na kupangusa na nywele ya kichwa chake. Yesu akamsamea dhambi zake, akamwondolea pepo saba. Huyu mama hakurudi kutoka miguuni pa Yesu na akawa mhuduma. Si huyu ndiye alileta wanawake wenye cheo, si wachache, na mali yao kwanza, wakaanza kuhudumia kanisa la Kristo. Sasa nisijidai na Mariamu ati nilikuja hapa niseme mambo ya Mariamu, Mariamu, na alafu sasa nidirike nimefanya kazi ya Mungu. Mariamu akilipwa, si mambo kwa mgongo ati unajua nilihubiri habari ya Mariamu, Mariamu akilipwa atalipwa na yeye nilinena habari zake. Hiyo ni Mariamu alifanya, sio mimi. Lakini Mungu anataka kuona yangu. Mimi nimefanya nini? Hiyo ndio wivu watu wa Mungu mimi niko nayo. Sijui nyinyi mna wivu gani? Nasikia Bwana, kabla nitoke katika mwili hii, nikumbuke. Na ulikumbuka Mariamu, nikumbuke. Kwani mapepo ya Wateso ni saa? Kwani nashinda Kristo kung'oa mizizi hiyo yote na kuliweka katika msingi wa Kristo? Ana uwezo. Ana uwezo. Ana uwezo. Ana uwezo mkubwa. Damu yake, damu ya Wateso, ambayo mimi ni Mteso, damu ya Yesu siwezi linganisha na damu ya Wateso, ya wazee na mila na desturi ya kusema sisi wazee ya Wateso tunafanyanga hivi mtu akifa.
Na wapendwa, tunastahili katika familia zetu tutangaze msimamo.
Amen.
Ili hata jambo kutokea, watu wajue huyu hapa hamtaelewana. Lakini tukimoja wakati jambo imetokea, ndugu, tuweze unajua mimi nimeokoka, mimi ni wa Impact. Utasikia ndugu, wacha na hiyo mambo tuingie pale tufanye hii kazi. Na ile kazi unayofanya ni ya kimila. Lakini tangaza msimamo wako.
Amen.
Tangaza msimamo wewe mwenyewe. Wewe ndio utalipwa. Nani atafurahia kuona Kristo Bwana wangu? Kumbe unafanana hivi. Nimekuwa nikikuamini katika kukuamini, lakini leo nimekuona. Ati nitakaa katika meza yake, nikikula na kunywa pamoja na yeye, na nikitazama utukufu aliyopewa na Baba. Nani atakuwa na furaha? Kwa hiyo Bwana, na pia nikumbuke, anitenge na mila zote ambayo imenizaa katika damu ya Wakamba. Anitenge na mila zote ambayo mahali nimeenda kuoleka kwa Wakamba, si nimekuwa wao, si nimekuwa hiyo damu hiyo yote, Mwokozi damu yake inioshe. Tukuweni na wivu ya kutoka katika mila zetu. Tukuweni na wivu ya kuacha kila jela ambayo imetufunga, ili tushikane na Kristo, ili tukilala tulale katika tumaini, ili tukose kuonekana dunia hii sisi ni watu, lakini sisi tujue huko tukifika malaika watashangaa, watauliza wale akina na kwanza wamepita wapi? Shetani alikuwa wapi? Huyu mzee akifika hapa, si wamekuheshimu? Wewe unafikiri kazi kidogo mzee kuheshimiwa na malaika? Akiuliza hiyo swali, sasa wamekuheshimu? Tutafute heshima ya Kristo. Heshima ya dunia hii ni ya muda mchache. Wengine mara nyingi huwa Mungu anatufungua macho ya mwili, tunaangalia mtu, tunaona huyu ako na pesa. Sasa tukimwona tunataka kumsalimia kama tumemshikia mkono. Jina la Baba litukuzwe. Tukiona mtu ana shamba, ana vitu mingi, tunasema huyu alifika. Alifika wapi? Kama hana Kristo, yeye hapo si atawacha hapa. Akiingia kwa kaburi kuna kitu, lakini kuna kitu hatawacha. Ni nini? Matendo. Iwe baya, iwe tena katika mwili tu, atalala na hiyo akifunika kwa mchanga. Iwe tena katika roho ya Kristo, atalala na hiyo. Na hiyo ndiyo ataamuka nayo. Tuache kufumba macho. Wakati mwingine mtu akifa watu wanaenda, tuombe sala mingi, huyu afunguliwe, apate kiwapi. Tukifumba macho, Kristo anaangalia kama hukunipenda na kunikubali wewe mwenyewe. Yaani watu ndio wanafanya unipende. Sasa sisi tunaona kweli sisi ni wajinga tu. Au kamsi mtu anitetee nipende Kristo na mimi mwenyewe nikiwa hai simpendi. Yeye atanikubali. Ataniambia Mama Jeremia, we, nataka mimi nihubiri hapa. Mai. Enda pale. Hapo ndipo nitaenda na kulia na kusalamia. Mimi wapendwa, vile mimi nasikia kwa moyo wangu, nasikia nikiwa na msiba mkubwa na nasikia nikiwa na kilio kubwa, kwa sababu nikitazama dunia vile inaenda, ni kukwisha tunakwisha. Licha ya kwamba shetani kila kitu amepaka rangi, amepaka rangi, na sasa anatuambia sasa tuko dunia ya kisasa, sasa tunaendelea, sisi ni watu wa digital, alafu tunajenga mpaka jina ya Disemba inaonekana. Anajua ndio wote nimeweka kwa jela zangu, hawa ni mali yangu. Hakuna mtu shetani ameumba na hakuna siku tutakuwa mali yake. Kama tungekuwa mali yake, Mungu angegharamika kutuma Kristo akuja tutoe kwa mikono yake. Kwa nini wapendwa tunajitia nguvu tukikwisha? Mambo mengi mnaona imetokea duniani wapendwa, ni kututenga na upendo wa Mungu wetu na kufanya tupotee na kufanya tuende motoni. Lakini wapendwa, wapendwa wa Kristo Yesu, tujitieni nguvu katika kumtafuta Kristo, tujitieni nguvu katika kumwamini, tujitieni nguvu katika kutamani Tufurahi akilipwa. Na wewe mama ya jaja ulipwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ulipwe. Kila mtu atafurahia kazi. Hata nyinyi wote mnaifanya kazi. Hakuna mtu hapa anaishi njia akaenda kibarua na siku ya kulipwa mwingine akamfuata akasema nilipe pamoja na huyu. Tutalalamika hata kama ni rafiki yako. Nasema tulifanya na kwa Mungu kwani ndio tunafanya kuwa yaani mbona tunataka yaani tuambie Bwana tuondolee, atupe akili nzuri. Naweza tumia hiyo lugha. Yaani Bwana tutengeneze kwanza akili na atupe macho ya kuona, tujue tunaenda wapi na tunatenda wapi, ili naye akiona tamaa ya mioyo yetu kwa kweli kuja kutusaidia. Roho wake ambao ni msaidizi. Maana yeye mwenyewe anasema ikiwa sisi waovu tunapewa watoto wetu vitu vizuri, mtoto hawezi kukuomba mkate umpe mawe, na hawezi kukuomba samaki umpe nyoka, na yeye je? Sasa sema atatupa. Lakini si mwanadamu aseme uongo wala mtu ajute. Mwanadamu anaweza kukuahidi mambo mengi. Ukaja kujua aliniambia siku hiyo naenda, ingawa nilikuwa nimekuambia ndugu, lakini siwahi kutenda mambo kama hiyo. Lakini si Mungu anasema yeye hadihakiwi, atalipa kila mtu kadri ya kazi yake. Kwa hivyo wapendwa, mimi nataka kusema Mungu wetu ni mwaminifu na awachi yeyote atakayejitia katika kumtafuta na kutaka kushikana naye. Mimi ni mmoja nataka kushikana naye, nisikufe nipotee, maana yeye alituma Kristo ili nisipotee na nikumbuke, na akinikumbuka nikumbuke na nyumba yangu, na akinikumbuka mimi na nyumba yangu, na awakumbuke nyote, kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo. Tuwe wandugu katika imani ya Kristo Yesu, katika ubatizo yake na katika ushirika wake wa Roho Mtakatifu. Tukisema nini? Amina. Bila kuwekwa utumwa na mwanadamu awaye yote. Wapendwa, tumejitia katika utumwa ya wanadamu na mara nyingi tunapotea, lakini anatuonyesha tunafanya nini, tunaendelea na upendo wa Kristo Yesu. Hakuna duka tutaenda uambie mtu mimi leo nimekuja kununua upendo, upewe. Nimekuja kununua amani, upewe. Nimekuja kununua uvumilivu. Vitu hiyo tunatafuta katika Roho.
Amen.
Hapo ndugu, malizia hapo nyuma ili tumalize jameni. Mambo sasa ya kuenenda katika Roho.
Mstari wa 21, kusudi ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tunda la Roho. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio mambo tunastahili kuwa nayo, tunda la Roho.
Amen.
Na tukiwa kwa hiyo, mtaona vile dunia itataharuki kwa sababu ya kutulaumu na hata kutaka kutupeleka kwa hizo jela walipeleka Petro.
Amen.
Unajua saa hii serikali haitukamati na kutufunga kwa sababu hatuja jina la Bwana litukuzwe. Na hiyo ndio mnasikia na saa ile wanatushambulia, wanasema na nyinyi naye kanisa muombe serikali.
Amen.
Si mmesikia mara nyingi wakisema hivyo?
Amen.
Kwa hivyo tuamkeni, Bwana atuponye na hata aponye.
Amen.
Iwe faida kwetu wenyewe na hata kwa wengine.
Amen.
Katika tunda la Roho, ukiwa na upendo wa Kristo, Hakuna mtu mtasukumana.
Amen.
Na hata ukipelekwa kwa hiyo jela, Yesu anakufungua. Lakini ikipelekwa kwa sababu ya fitina, itabidi mchungaji na mke waseme tuchange pesa, dada aliwekwa ndani ili tumtoe.
Yes.
Malaika atakuja kunifungua, atanifungulia wapi? Si nyinyi ndio mtasumbuliwa tu hapa. Mkuje mfanye nini? Mchange. Lakini kwa upande wa Kristo, Kristo mwenyewe atakuja kunifungua.
Amen. Amen.
Na mkiwa pale nasema haleluya.
Amen.
Pendaneni kanisa la Kristo. Upendo ni wa Mungu wetu. Na ninawapa ushuhuda. Na hata uko mahali imefungwa, napeleka ushuhuda.
Amen.
Si Paulo na Sila, si ule alikuwa anawasimamia pale, si alikuja kaanguka kwa miguu yao. Akawauliza, kwanza alifikiri wafungwa wote wametoroka. Lakini alipo Paulo akasema, usijidhuru, sisi sote tuko hapa.
Amen.
Akajua bila shaka au watu waliwekwa wawili hapo, kuna kitu wamefanya.
Yes.
Maana au wafungwa si huwa hapo, na hiyo gereza haijaifunguka. Alikuja kuanguka kwa miguu ya Paulo na Sila, akawaambia, nifanye nini ndugu zangu? Ile mapigo yote walikuwa wamemtandika, unajua walienda mpaka kwake na akaokoka pamoja na nyumba ya huyu askari. Kwa hivyo tuamini Kristo atufungue jela zote, tuhubiri mpaka hata kwa jela tupelekewa.
Amen.
Hata kwa nchi yetu tupeleke ushuhuda kwa rais.
Amen.
Ili watu wawache kubeba sufuria kwa kichwa, italeta amani. Kwa hivyo ninajua mimi ni mmoja ninakosea nchi yangu. Na mimi ni mmoja nakosea kanisa. Lakini najua bila shaka mtu wa Mungu, siku moja Bwana atanihurumia. Na nitawaambia kanisa la Kristo tusitetemeke. Tupiteni hapa na tutaona wokovu wa Bwana. Jina la Baba litukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema Mungu wa amani awatende mema. Na tukumbuke sote katika ufalme wake wa mbinguni. Maana kwake hakuna upendeleo. Anatupenda maana sisi sote ni watoto wake. Na anataka sote tufike kwake tufurahi pamoja na yeye katika utukufu wake. Mungu wa amani awabariki.
Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Pendo ni kweli, inatia moyo. Bwana asifiwe sana. Inafanya nini? Inatia moyo kwamba tuzidi kumwamini Mungu. Bwana atatusaidia tutakapotembea katika Roho. Kama mpendwa, hata utakapoingia wapi, kwamba Bwana atakuokoa jinsi alivyomwokoa Petro. Bwana asifiwe sana. Yaani mpendwa, mtu wa Mungu, hakuna penye shetani kwamba atakufinyia chini. Bado Bwana atakuokoa. Maana mkono wake si mfupi, wala sikio lake si nzito, wala macho yake kipofu asione. Bwana asifiwe sana. Pendo kwamba anaona kila hali, kile ambacho unapitia katika maisha yako, kwamba Bwana anaona. Bwana asifiwe sana. Kwa watumishi wa Mungu, nimaanisha nini? Ya kwamba ninashukuru sana kwa hilo neno. Ni neno la baraka, la kutia nguvu, na tena limetuinua kwa kiwango kingine, kwamba tuzidi kumwamini Mungu zaidi, maana ni faida. Pendo, hakuna hasara.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hakuna nini? Hakuna hasara. Biblia inasema kwamba katika Yakobo inazungumza kipengele kwamba ilikuwa adui, kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Na unapokuwa adui wa dunia, unakuwa rafiki wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pendwa, lazima pendwa kwamba tuwe ni adui wa mambo ya dunia, mambo ya mwili, tuwe adui haya, na Bwana atatusaidia. Bwana pendwa atatuinua na tutatembea katika njia zake na tutaona ukuu wa Mungu juu ya maisha yetu. Hatutashindwa. Hapo ndipo tutajua kwamba sisi ni washindi, maana tunayaweza yote kwa ajili ya yeye anayetutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu ni kwamba nataka tuombe kwa miguu yako. Mwambie tu Bwana nisaidie.
Mwambie tu Bwana nisaidie, siku nyingi nimetembea katika mwili, lakini leo hii Bwana umelituma hili neno ili kwamba liweze kunisaidia, liweze kuniokoa. Maana Bwana ulituma neno la kusudi. Neno la Bwana liji kama vile mvua inaponyeshea ardhi, ndio inakuwa na makusudi kwamba mimea ipate kumea. Pia Mungu ametuma hili neno ili kwamba kumwokoa mtu, uweze kumsaidia mtu, limfungue mtu, limkomboe mtu, likamweke huru katika jina la Yesu. Labda mtu wa Mungu siku nyingi umetembea katika mwili, lakini leo mpendwa unashauriwa kwamba tembea katika roho. Hapo ndipo utakapoweza kutimiza mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Yesu nisaidie, nisaidie mchana wa leo. Nimesikia ile neno, nimesikia neno lako Mfalme. Sio hapana, mchana wa leo umetuma hili neno liweze kuniokoa, liweze kunisaidia, liweze kunizamisha na kuniimarisha katika wokovu katika jina la Yesu. Itakufaidi nini ndugu yangu ukapate ulimwengu wote na ukaupoteze nafsi yako katika jehanamu? Mpendwa, hii ndio kiu, hii ndio tamaa, hii ndio haja ya Mungu. Anataka kuona kwamba mtu anaacha matendo ya mwili na atembee katika roho ili kwamba atimize mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Acha Bwana akusaidie. Mwambie Yesu nisaidie, nisaidie siku ya leo, nisaidie siku ya leo, nisaidie siku ya leo. Bwana usiniache, Bwana nisaidie, Yesu nisaidie. Hii ndio kiu, hii ndio tamaa ya moyo wangu ya kwamba nitembee katika roho ili kwamba nipate kutimiza makusudi yako katika jina la Yesu. Bwana nisaidie. Kama kanisa Bwana tunanyenyekea miguuni pako tunapokumbuka kifo Bwana na ufufuo wako Jumapili ya leo katika jina la Yesu. Unatusaidia Bwana, unatusaidia Bwana, unatusaidia Bwana. Hapo msalabani, hapo msalabani ukasema kwamba yote yamekwisha, yote yamekwisha. Uliweza nani? Uligogomea Bwana kila udhaifu, kila unyonge, matendo ya mwili Bwana uliweza kugogomeza pale msalabani katika jina la Yesu. Ukatangaza yamekwisha, yamekwisha. Natangaza Baba yangu na Mungu wangu mchana wa leo, kila matendo ya mwili Bwana tunayoleta msalabani katika jina la Yesu, utuokoe, utukomboe, utufungue, tupate kuwa huru, tukatembee katika njia lako kusudi Bwana tukatimize mapenzi yako katika jina la Yesu. Asante watu wa Mungu katika jina la Yesu. Na nataka tuweze kulitafakari hilo neno, mtu wa Mungu, maana Bwana ametaka kufanya jambo jipya katika hili kanisa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya ndani ya maisha ya mtu. Kuna kitu Mungu anataka kubadilisha ndani ya maisha ya mtu. Mpendwa, hili neno halijakuja bure. Bwana amekusudia jambo kati yetu. Bwana amekusudia kuna kitu jipya, kufanya jambo jipya ndani ya maisha ya mtu, ndani ya kanisa hili, ndani ya huduma hii. Bwana amekusudia mapenzi mapya. Bwana amekusudia mapenzi yake, makusudi yake yakaweze kutendeka katika jina la Yesu. Fungua tu moyo wako mpendwa, utembee katika roho. Hapo ndipo utaweza kutimiza mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Hapo ndipo mpendwa utaondoka katika mila, katika desturi, maana Bwana atakutetea na kukupigania kwa njia kubwa na ya ajabu katika jina la Yesu. Fungua tu moyo wako. Bwana akusaidie mchana wa leo. Tafakari tu mpendwa neno hili. Petro akajipata katikati ya maaskari, lakini kwa sababu uhusiano wake na Mungu ulikuwa mzuri, Bwana akamtuma malaika. Mpendwa, kwamba wakati ambapo kwamba Stefano aliweza kuuawa, pia Yakobo akauawa. Eti kwamba jambo hilo liliweza kufurahisha Wayahudi kwamba kanisa lilikuwa limelala. Lakini Petro alipokamatwa, wakaona kwamba sasa mambo hapa ni magumu, lazima tumtafute Mungu. Maana anasema kwamba amtafutaye atapata na aombaye hupewa. Mpendwa, kwa kanisa likaamua kuomba, na ndiposa muujiza ukaweza kutendeka. Mpendwa, kuna mambo lazima uyaombee ili kwa mpendwa uweze kuona change katika maisha haya, uweze kuona change katika familia, katika jamii, katika kanisa, katika huduma. Mpendwa, kwamba lazima tuombe ili kwamba tuweze kuona mpendwa mapenzi ya Mungu yakitendeka juu yetu katika jina la Yesu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nanyenyekea machoni pako, mbele zako Nabii, mchana wa leo. Umekuwa Bwana na kusudi na malengo maalum kwa ajili ya kanisa hili, na ndiposa Bwana umemtuma mtumishi wako kutoka mbali, Bwana aje mfalme akatufundishe, akatuelimishe mfalme, akatuonyeshe njia zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kama kanisa tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea miguuni pako mchana leo. Bwana utukumbuke. Yesu, usituache katika magereza ambayo tumewekwa ndani. Wengine wamefungwa Bwana katika vitina, katika hasira, katika chuki, katika uzinzi, katika uasherati, katika uovu wa kila namna. Bwana utufungue. Yesu tufungue. Bwana tufungue katika jina la Yesu, katika kila jela ambalo adui Bwana ametuweka ndani. Natangaza mchana wa leo, Bwana fungua huyu mama, fungua huyu mzee, fungua huyu kijana, fungua huyu mtoto katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu wa ajabu, usiyetaka Bwana mwanadamu yoyote akapotee, bali kila mwenye mwili akaufikirie toba katika jina la Yesu. Baba tusaidie kama kanisa, tusipotee Bwana, tusipotee Bwana, tusipotee Bwana. Utuonyeshe Bwana, utufundishe Bwana njia zako Mwokozi, tukaziendee, ndipo nasi Bwana tujipatie raha na nafsini mwetu katika jina la Yesu. Jehova tusaidie, Masia tusaidie, tunapojiachilia mbele zako Dadi mchana wa leo. Baba tukumbuke, Yesu tukumbuke, Masia tukumbuke kama kanisa Bwana, usituache Bwana, usituache Bwana, usituache Bwana. Kama kuna yote kati yetu yuko katika jela, Bwana mfungue, Bwana mfungue jela ya aibu, jela ya mateso, jela ya magonjwa ya kila namna Bwana, ambao watu wako wamefungwa na laana, mateso na mila na desturi ya kiukoo na kijamii. Bwana wafungue, Yesu wafungue, Nabii wafungue, Masia wafungue katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, unatukomboa Bwana, unatuweka huru Bwana. Mchana leo Jehova, tunaona ukuu wako, tunaona ukuu wako, unaweka Bwana ushuhuda mpya kwenye vinywa vyetu katika jina la Yesu. Tutashuhudia Bwana matendo yako makuu, tutashuhudia Bwana wema wako, fadhili zako na nguvu zako za ajabu katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, tusaidie Bwana, tukuone kama kanisa, tukuone kama kanisa, tukuone kama kanisa, tuone ukuu wako, tuone neema yako na fadhili zako za ajabu juu ya hili kanisa Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwema. Asante pia Mfalme kwa ajili ya mnenaji. Asante Mtakatifu kwa ajili ya neno hili Mfalme umempatia Bwana kwa ajili ya hili kanisa. Zidi kumpa neema, zidi kumpa kibali, zidi kumtia nguvu, zidi kumwinua Bwana kwa viwango vingine vya utumishi katika jina la Yesu.